Ambao Mungu ametupa una kichwa kinachosema sanaa ya upendo. Sanaa ya upendo. Nitafundisha kwa level ambayo utaelewa vizuri sanaa ya upendo na utauelewa vizuri upendo kwa taswira ya kimbingu. Na baada ya mafundisho haya kuna ufunuo mkubwa sana ambao utapata kuhusiana na upendo, na hautaona upendo kama kitu cha kawaida, na utaanza kutembea kwenye uhalisia wa upendo na taswira na picha halisi ya upendo. Watu wengi wanaimba upendo, wanaimba upendo, wanaimba upendo, lakini kwa kweli hawafahamu dhana halisi ya upendo. Kwa hiyo leo nina ufunuo mkubwa kuhusu upendo, na ujumbe wetu una kichwa kinachosema sanaa ya upendo. Familia ya Mungu, tuseme sanaa ya upendo. Mwambie tena jirani yako, sanaa ya upendo. Na kile kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 ni andiko letu pendwa, tunalifahamu sana, lakini leo nina mafunuo mengi hapa ambayo utajifunza kwa upana zaidi. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Amen. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tutaanza kutazama hapa kwa habari ya sanaa ya upendo. Kuna upendo wa watu kumpenda Mungu na tuna upendo wa Mungu kuwapenda watu. Sina shaka sana na upendo wa Mungu kwa watu. Mungu anawapenda watu. Hata wewe ambaye unayenitazama, unayenisikiliza, Mungu anakupenda. Familia hii mpaka kufika hapa, Mr. na Mrs. Hubert Kiata, Mungu anawapenda. Kuna mafundisho yanayoonyesha Mungu ni mkatili, anaua, anaharibu. Ni kweli. Lakini jinsi unavyomfahamu Mungu ndivyo anavyokutendea. Kama unamfahamu Mungu ni mkatili, kuna mtu anawasa, anafikiri tu ya kwamba akifanya jambo fulani biashara yake inakufa. Kweli akifanya lile jambo au akikosea biashara yake inakufa, kwa sababu yeye kwenye taswira, kwenye akili yake anamfahamu Mungu kama mkatili. Lakini mimi niacha nikwambie, Mungu ni Mungu wa upendo. Haleluya. Unajua Mungu ana uwezo wa kutenda wema hata akiwa na uchungu. Unakumbuka wakati Adamu na Eva wamekosea, wamemkosea Mungu, wameumiza moyo wa Mungu, lakini bado Mungu akatengeneza mavazi ya ngozi akawavika. Wamemkosea lakini bado anawatendea wema. Huyo ndiye Mungu wa upendo. Mungu wa upendo yuko msalabani, amesulubiwa, anasema Baba uwasamehe. Mungu wetu anaenda kuchoma Sodoma na Gomora, lakini njiani anamwacha Isaka kwenye nyumba ya Ibrahimu. Ndiyo Mungu wa upendo. Hata laana, hata mapigo ya Mungu anayoyasema ni mapigo, ukiyatazama sio mapigo kihivyo. Daudi akasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Daudi anaelewa, anajua ya kuwa fimbo ya Mungu inafariji. Hata ukipigwa na Mungu bado ni upendo. Unajua hata laana ambazo watu wanahubiri kwamba Mungu atakulaani, ukiziangalia sio laana. Mungu ati anamlaani Adamu, anamwambia umelaaniwa wewe Adamu, utakula kwa jasho. Jameni, sina kula. Issue ni kula. Ninakula. Kwa bado ni upendo. Mungu anamlaani Eva, anamwambia utazaa kwa uchungu. Jameni, si nitazaa. Bado ni upendo. Daudi anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Manake kwa Mungu Hata fimbo yake ni upendo, bado anakupenda. Kaini anamwambia Mungu kwamba nikienda kutembea huko duniani watu wataniua. Mungu anaamua kumwekea alama Kaini kichwani, akamwambia Kaini, kila atakayekuona akiiona hiyo alama hatakuua. Anayewekewa alama asiuawe ni muuaji, amemuua mdogo wake. Huo ndio upendo wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu eti anamlaani Kaini, anamwambia utazunguka dunia yote hii. Hivi jameni, kupewa fursa ya kutembea dunia yote bila visa, Ni laana hiyo? Mimi tu nimeenda Misri hapa nimeenjoy jameni. Dunia jinsi ilivyo. Ni laana. Baraka ya Kaini, laana ya Kaini ndio baraka ya mitume. Kaini aliambiwa ya kwamba atatembea dunia yote. Mitume wakaambiwa enendeni ulimwenguni kote, ulimwenguni kote. Kaini aliambiwa ataenda dunia yote. Ni sawa. Ni pigo hilo, ni laana eti. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Familia ya Mr. na Mrs. Hubert, Mungu anawapenda. Wewe unayenitazama kutokea Kongo, kutokea Burundi, Mungu anakupenda. Unayefuatilia ibada hii kupitia Chakula TV duniani kote, Mungu anakupenda. Jinsi ambavyo watu wanamhubiri Mungu kwamba ni mkatili, hayuko hivyo. Mungu wetu ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Yes.
Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize, sikilize, furaha yangu, furaha yangu. Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, ananipenda. Kweli Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize, sikilize, furaha yangu, furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Apenda watu. Kweli Mungu ni pendo, apenda watu.
Yes.
Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda.
Pigie Bwana makofi mengi mengi ya shangwe. Kwa mimi sina shaka na Mungu kuwapenda watu. Shaka yangu kubwa ni watu kumpenda Mungu. Tuna ndoa ambazo zina changamoto. Wanagombana wanandoa kila siku. Sio kwamba wamerogwa, shida yao ni moja tu, hawajampenda Mungu. Tuna watu ambao wanapita mahali pagumu, kuna vitu wamekosa, hawana. Sio kwamba Mungu asikii maombi yao, changamoto yao huwaga ni moja tu, hawampendi Mungu. Kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 26 28. Warumi sura ya 8 28, maandiko anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote ya kisiasa, ya kibiashara, ya kiuchumi, ya kifamilia, katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kama unahitaji mema ya Mungu, mpende Mungu. Kama unahitaji mema kwenye ndoa yako, mpende Mungu.
Kama unahitaji mema kwenye masomo yako, mpende Mungu. Kama unahitaji mema kwenye utumishi ulionao, mpende Mungu. Kama unahitaji wema kwenye biashara yako, mpende Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Unahitaji mema kwenye familia, mpende Mungu. Unahitaji mema kwenye biashara, mpende Mungu. Unahitaji mema kazini kwako, mpende Mungu. Unahitaji mema kwenye siasa, mpende Mungu. La sivyo utagombea, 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 utabaki kusema unajua wajumbe sio watu. Wajumbe ni watu. Shida yako umpendi Mungu. Kijana yako mwambie, jirani, ninakusihi kwa rehema zilizokuu, mpende Mungu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nami nitamuinua na kumweka mahali pa juu. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Zaburi ya 91:14. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuinua, nitamuokoa na kumweka mahali pa juu. Unahitaji Mungu aokoe familia yako, aokoe ndoa yako, aokoe usharika wako mahali unaposali, aokoe ndugu zako, amuokoe shangazi, amuokoe baba, amuokoe mdogo wako ambaye anatumia madawa ya kulevya, anavuta bangi. Unahitaji Mungu awaokoe hao wote. Kaza kumpenda. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo hatupati kwenye maisha yetu, hatuoni kwenye maisha yetu. Changamoto ni moja tu, hatumpendi Mungu. Na bahati mbaya watu wengi wanasema wanampenda Mungu, lakini kwa kweli hawampendi Mungu. Ukitaka mema kwenye ndoa, mema kwenye familia, mema kwenye ukoo wenu, mpendeni Mungu. Migogoro ya kwenye ukoo, migogoro ya kifamilia, ngumi za kwenye familia, chuki za kwenye familia, shida tu ni moja ya wanafamilia, hawampendi Mungu. Kuta familia baba anampenda Mungu, mama hampendi Mungu. Kwenye familia kaka anampenda Mungu, wadogo hawampendi Mungu. Kwa yule ambaye hampendi Mungu ndiye analeta vurugu kwenye familia. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Nataka leo nizungumze mambo machache hapa ambayo yatakusaidia kufahamu kama unampenda Mungu au humpendi Mungu. Tazungumza mambo kadhaa ambayo yatakusaidia kufahamu kama unampenda Mungu au haumpendi Mungu. Tazungumza mambo kadhaa ambayo yatakusaidia kujua kama unampenda Mungu au humpendi Mungu. Tazungumza mambo kadhaa hapa ya kusaidia kufahamu wewe kama unampenda Mungu au la. Jambo la kwanza, kipimo cha kwanza cha kujua kama unampenda Mungu ama humpendi Mungu ni kile kitabu. Jambo la kwanza, andika. Jambo la kwanza ni kuwapenda wengine, kuwapenda wengine. Hiki ni kipimio ambacho kitakusaidia kujua kuwa unampenda Mungu au la. Jambo la kwanza ni kuwapenda wengine. Jambo la kwanza ni kuwapenda wengine. Jambo la kwanza ni kuwapenda wengine. Ni kipimo cha upendo kwa Mungu, kuwa wewe unampenda Mungu au unapiga mark time. Jambo la kwanza ni kuwapenda wengine. Kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili, maandiko yanasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Mstari ule wa pili. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Mstari wa kwanza, Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Nisikilize vizuri. Maandiko anasema kila mtu ambaye anaamini Yesu ni Kristo, huyo mtu amezaliwa na Mungu. Wanafamilia, Bwana asifiwe. Wangapi hapa mnaamini Yesu ni Kristo? Nyosha mkono kama mnaamini. Okay, kwa hiyo nyie wote hapa mmezaliwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo waliozaliwa na Mungu sio watu wa dini fulani, sio watu wa kanisa fulani, sio watu wa dhehebu fulani, sio watu wa taifa fulani. Ni kila mtu anayeamini ya kuwa Yesu ni Kristo, huyo amezaliwa na Mungu. Kipengele B. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Okay. Kila mtu anayeamini kuwa Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Anayezaa ni Mungu, si ndio watu wa Mungu? Anayezaa ni nani hapa? Ni nani?
Mungu.
Tuseme ni Mungu.
Ni Mungu.
Halafu kipengele hiki kinasema na kila ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Kwa kila anayempenda mwenye kuzaa, mwenye kuzaa ni nani? Ni Mungu. Kila anayempenda mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye mwenye kuzaa. Kila anayesema anampenda Mungu mwenye kuzaa anampenda pia na yeye aliyezaliwa na yeye mwenye kuzaa. Kwa hiyo Mungu anazaa. Maana kila anayeamini kuwa Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Mungu akishazaa kile kilichozaliwa na Mungu, kama wewe utampenda Mungu, basi moja kwa moja hata kile kilichozaliwa na Mungu utakuwa unakipenda. Kwa hiyo ili tujue ya kwamba wewe unampenda Mungu, tunaona wale waliozaliwa na Mungu unawapenda. Kwa kila ambaye anamchukia aliyezaliwa na Mungu hampendi Mungu. Halo? Tuko sawa mpaka hapo? Narudia kusoma. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Aya, mstari wa pili. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu. Katika hili sasa tunajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo nani? Mungu. Kwa hiyo ukimpenda Mungu, ukiwapenda watoto wa Mungu, unampenda nani? Mungu. Kwa hiyo njia nzuri ya kufahamu ya kwamba wewe unampenda Mungu au unatuigizia. Kuna wale warokore, naitwa Mwalimu Mussa Mussa, nasali ushirika wa Sengerema, nimeokoka, nampenda Mungu. Kabla hujajitambulisha umeokoka unampenda Mungu, angalia unawapenda waliozaliwa na Mungu. Sasa kuna mtu alishamnunia mume wake, huu ni mwaka wa 9. Na mume wake amezaliwa na Mungu. Maana yake ni nini? Huyu mtu hampendi nani? Mungu. Kuna mtoto anamnunia baba yake, kamkasirikia mama yake, tangu amenyimwa pocket money ya wakati yuko form 2, sasa hivi yuko chuo kikuu, bado ana hasira na mama yake na baba yake. Huyu mtoto maana yake hampendi nani? Mungu. Kwa kuwa tunajua ya kuwa wewe unampenda Mungu uwapendapo watoto wa Mungu. Geukia jirani yako, mwambie jirani, wewe unampenda nani aliye mtoto wa Mungu, na unamchukia nani aliye mtoto wa Mungu? Unaweza sasa ukaona kwamba makanisani tuna watu wengi ambao wanasema wanampenda Mungu na hawampendi Mungu. Tuna watu ambao wanawachukia wachungaji wao. Tuna watu ambao wanawachukia wazee wa kanisa.
Kuna watu ambao wanawachukia walimu wa kwaya. Kuna watu ambao wanawachukia wahubiri. Kuna watu ambao wanawachukia viongozi. Na kwenye familia kuna watu ambao wanamchukia kaka, wanamchukia dada, wanamchukia mme wake, wanamchukia mke wake, lakini bado kanisani mstari wa mbele, nimeokoka nampenda Mungu. Haiko hivyo. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu. Kwa mantiki sasa, kama humpendi Mungu kwa sababu unamchukia mume wako, kwa sababu unamchukia mke wako, kwa sababu unamchukia mwanao, kwa sababu unamchukia baba yako, unamchukia kaka, manake yale mema huwezi kuyapata. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, katika mambo yote, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kuna mema unakosa kwa sababu tu kuna mtoto wa Mungu unakaa naye nyumba moja, humpendi, mpaka mmebadilishana venue, wewe unalala kwa watoto, unalala mahali kwingine. Hauwezi kupata mema kwenye ndoa yako, hauwezi kupata mema kwenye familia. Ni mtoto unasoma, unamchukia kaka, unamchukia dada. Hauwezi kupata mema kwenye masomo yako, haiwezekani. Hauwezi kupata mema kwenye ndoto, kwenye maono ulionayo, haiwezekani. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Lakini tutajuaje wewe unampenda Mungu? Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu. Kwa njia nzuri ya kupima kama wewe unampenda Mungu au haumpendi Mungu, angalia jinsi unavyowapenda watu wanaokuzunguka. Kuna mtu namchukia, yaani mimi yule, mimi yule, mimi yule. Kaka akikaa sebleni, wewe unaenda chumbani. Akija chumbani unakuja sebleni. Chakula, wakati unakula chakula unajifanya kama unaongea na simu, kumbe unatamani kula nao mpaka wamalize kwanza kula ndio wewe uje ule baadaye. Na mnakaa familia moja. Haiko hivyo. Utakosa mema, familia itakosa mema. Kwa ili Mungu aiokoe familia, lazima muonyeshe upendo kwa Mungu. Kupendana ninyi kwa ninyi si kwa ajili yenu, ni ishara, ni njia ya kuonyesha kuwa mnampenda Mungu. Kuthaminiana ninyi kwa ninyi haishi tu hapo, ni ishara ya kuwa nyie mnampenda Mungu, na katika mambo yote Mungu atafanya kazi na nyie ya kuwapatia mema. Ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba mpendane na Mungu awapatie mema kwenye maisha yenu katika jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Kipimo cha pili, kipimo cha pili cha kuonyesha kama unampenda Mungu au humpendi Mungu ni kuwa na bidii. Kipimo cha pili cha kuonyesha kuwa wewe unampenda Mungu au hapana ni kuwa na bidii. Kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na ule mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na mstari wa 14, maandiko yanasema, maana pendo la Kristo, maana pendo la Kristo, maana upendo wa Kristo watubidiisha. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Maana upendo wa Kristo watubidiisha. Maana upendo wa Kristo watubidiisha. Maana upendo wa Kristo watubidiisha. Tuseme upendo wa Kristo watubidiisha. Sauti hazitoshi.
Hazitoshi bado. Kwa hiyo kila anayempenda Kristo ni mtu wa bidii, kwa sababu upendo wa Kristo watubidiisha. Kwa hiyo usiniambie kama wewe unampenda Yesu, kama ulilala jana saa 5 ukaamka tena saa 5 kesho yake asubuhi, umpendi Kristo. Usiniambie wewe unampenda Kristo unavuta miguu. Kuosha vyombo unavuta miguu, kudeki nyumba unavuta miguu, kwenda shule unavuta miguu, kwenda kazini unavuta. Yaani ishara mojawapo ya kwamba wewe humpendi Kristo ni uvivu. Maana upendo wa Kristo watubidiisha. Kila anayempenda Kristo ana bidii. Ana bidii ya biashara, ana bidii ya kusoma neno, ana bidii ya kutoa sadaka, ana bidii ya kuhubiri, ana bidii ya kuimba, ana bidii ya kufanya kazi, ana bidii ya kufanya kazi za kanisa, ana bidii ya ibada, ana bidii ya kufuatilia ibada. Kuna ngoma sasa hivi hapa ishaanza kusinzia, iko live hapo, ishaanza kulala yale. Shida ni moja tu, haumpendi Kristo. Kuna mtu hapa anasubiri tu bando likikata na yeye alale moja. Anasubiri tu message ya Voda amwambie una kifurushi cha kutosha. Analala. Ana kisingizio kwamba kifurushi kiliisha. Na kuna mwingine akiwa anatuma sadaka online, mtandao tu ukikataa, mtandao umegoma, anaamua kuviacha. Sio kwamba yani anatafuta kisingizio, hana bidii ya kutoa sadaka. Maana pendo la Kristo latubidiisha. Kila ambaye ndani yake ana pendo la Kristo, ana mahaba na Yesu, ana mahaba na Mungu, ana bidii. Geukia jirani yako mwambie, jirani, kwa uvivu ulionao, una pendo wewe la Kristo kweli ndani yako? Yaani kuna ngoma usipoiamsha kwenda kanisani haiendi. Kuna ngoma usipoitumia linki haingii kusikiza mafundisho mpaka ipate linki. Kuna watu hata uwaombee, jamani, ninaomba usubscribe, ninaomba utume linki, ngoma hazitumi, yaani hazina bidii na mambo ya Mungu. Ila sasa wapate si ni nini nini ya Harmonize na Kajala. Wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Maana pendo la Kristo latubidiisha. Pendo la Kristo latubidiisha. Kila anayempenda Kristo ana bidii. Ana bidii. Wote waliompenda Kristo walikuwa wana bidii. Kornelio alikuwa na bidii ya kutoa sadaka. Paulo akamwambia Timotheo, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Kila ambaye anasema anampenda Mungu ana bidii ndani. Kama ni familia, majukumu ya familia ana bidii. Kama ni baba, majukumu ya ubaba ana bidii. Kama ni mama, majukumu ya umama ana bidii. Sasa kuna ngoma yani inasema inanena kwa lugha, lakini ikienda jikoni, oyo yo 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 yo. Ngoma inapika maandazi magumu kama lile jiwe alilopigwa nalo Goliati. Hamna hali. Tumsifu Yesu Kristo. Maana pendo la Kristo latubidisha. Nampenda Mungu, nampenda bidii yako kwa nje inatuambia. Yaani wewe tunakugongea uje unywe chai unatuambia unampenda Yesu. Wewe. Yaani wewe kabisa unajua kwamba kesho utaripoti shuleni, lakini ngoma yani mpaka tukuamshe, tukuvute vute, yani hivyo yani.
Haiko namna hiyo. Humpendi Mungu. Maana upendo wa Kristo watubidisha. Mpaka tutumie message uje kwenye mazoezi ya kwaya ndio unakuja. Bila message hautokei. Unajua mwenyekiti wala sikuona message yako ndio maana humpendi Kristo. Unajua mwalimu Musa hujanitumia message ndio maana sijaja. Humpendi Kristo. Humpendi Kristo. Unajua hukunialika, shosi hukunialika ndio maana, lakini si ulijua. Humpendi Kristo. Maana pendo la Kristo latubidisha. Na bahati mbaya ni kuwa ukitaka watu wavivu duniani utawakuta kanisani. Ndio shughuli ilipo. Ukitaka wavivu wako kanisani. Duniani uko wana bidii. Wana bidii ya kuroga kwenda kwa, wana bidii kutafuta kaka, okay. Wana huko duniani wana bidii, wana bidii, wana bidii. Wana bidii. Mwimbaji wa nyimbo za Injili ili atoe nyimbo, anatoa mmoja, baada ya miezi 6 tena anatoa mwingine. Ukimuuliza ni kwa bado nahatamia, nahatamia, nahatamia. Lakini Diamond anabandika, anabandika 3, anabandika 16, anabandika. Harmonize anabandika. Sisi bado nahatamia. Haiko hivyo. Wahubiri wanasema, nimechoka, niko mapumziko, napumzika kwanza, nimechoka, nimehubiri sana. Nimetoka Misri, kwa hiyo niko nimetulia. Haiko hivyo. Maana upendo wa Kristo watubidisha. Kila anayesema ya kwamba anampenda Kristo ana bidii kwenye biashara, ana bidii kazini, ana bidii kwenye masuala yake ya kijamii, ana bidii kwenye majukumu yake ya kifamilia, ana bidii, ana bidii, ana bidii, ana bidii. Unampenda Yesu, tukuone una bidii ya kutusafishia nyumba nyumbani. Unampenda Yesu, tukuone una bidii ya kufanya deko, Unakuta mama aliolewa mwaka 2002, kitanda kiliangalia kaskazini. Mpaka leo hii 2022 bado kimeangalia mwelekeo ni ule ule tu, kama ile dira kwenye maarifa ya jamii darasa la 5 tulifundishwa, imeangalia kaskazini na kitandani hakuna maboresho, kikageuzwa, hamna. Bidii hamna. Yaani mama alishajua formula ni wali maharage, wali maharage, wali maharage. Yaani mpaka mme anajifiri kama yuko Maswa Boys. Hakuna bidii ya kutafuta labda weka labda wali wa maua maua. Ni wali mweupe maharage hivyo. Hakuna bidii. Ukitafuta wavivu duniani, njoo kanisani. Watakwambia, oh, tazama ndege wa angani hawalimi wala hawapandi, lakini Bwana anawalisha. Ni kweli ndege wa angani hawalimi wala hawapandi, Bwana anawalisha. Swali la msingi ni hili: je, Bwana huwa anawapelekea chakula kwenye viota vyao? Hapana, huwa wanaenda kutafuta. Anaenda kutafuta. Oh, Bwana acha nitulie, atamtuma kunguru kama aliyemtuma kwa Elia, aniletee chakula. Sawa. Ila kwa taarifa yako tu, yule kunguru ambaye alitumwaga na kwa Elia ampelekee chakula alishakufa, hayupo. Na hao watoto aliowaacha huyo kunguru ndio hao wanakula vifaranga vyetu vya kuku. Wewe katafute hela, kafanye kazi kwa bidii. Kwa nini ufanye kazi kwa bidii? Maana pendo la Kristo latubidisha. Kuna ndoa ambazo zimekufa, sio hata wamerogwa. Wanandoa ni wavivu, yani ni wavivu. Ha. Yaani mama anapakuliaga chakula kwa mdomo, kachukue pale, kachukue pale.
Na baba akianza kuwa mvivu kufanya majukumu yake ya kifamilia, halipi ada za watoto, hafanyi. Yaani yupo tu, yani hela anazo, kazi anayo, ila kajisaulisha yani. Yaani baba anajua mama hana kazi. Asubuhi anaamka tu kazini. Akipigwa simu, baba fanya hela ya matumizi. Nilisahau. Yaani kweli usahau? Hey. Maana pendo la Kristo latubidisha. Yesu alikuwa na pendo la Mungu ndani yake, alikuwa na bidii. Akahubiri injili mpaka jioni. Utasikia asubuhi na mapema akaenda kuomba tena. Nini kinampa bidii? Pendo la Kristo. Pendo la Kristo. Sasa wewe tu unahubiri mara mbili, unaomba kupepewa. Naomba nipepewe nipumzike. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu anayempenda Mungu ana bidii kila eneo. Uvivu ulionao ni vile tu upendo wako kwa Mungu ni kibaba. Uzembe ulionao ni vile tu upendo wa Mungu ulionao ni kibaba. Lakini laiti kama ungempenda Mungu, pendo lake likakaa ndani yako, ungeweza kufanya vitu kwa bidii. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la tatu, kipimo cha tatu cha upendo. Namba tatu. Namba tatu. Namba tatu ni kutokupoteza. Upendo haukubali haukubali kabisa kupoteza. Jambo la tatu ni kutokupoteza. Kitabu cha kile cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie, tuseme tena asipotee.
Asipotee.
Kwa sauti kubwa.
Asipotee.
Ongezeni sauti watu wa Mungu.
Asipotee.
Mko wengi hapa kabisa.
Asipotee.
Sema asipotee.
Asipotee.
Sema asipotee.
Asipotee.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Wapendwa katika Yesu, upendo haukubali kupoteza. Upendo haukubali kupoteza. Kitu unachokipenda kikipotea, moyo haukubali. Ushawahi kumwona mtu ana simu mbili? Simu moja ni iPhone ya bei mbaya, alafu simu nyingine ni kitochi. Siku ya kwanza akapoteza kitochi kwenye gari, daradara. Bwana, utasikia anasema huwezi jua ya Mungu mengi. Kuna mtu alikuwa pale tu alikuwa na shida, hanaga simu siku nyingi, Mungu kaamua kumpatia hiyo. Yani amepoteza simu, lakini anasema huwezi jua ya Mungu ni mengi. Hiyo ni kitochi. Siku imepotea iPhone, atakemea roho za kupoteza, atavunja na kuharibu. Nini? Kile unachokipenda moyo huwa haukubali kipotee. Hivi ushawahi kumwona mama ambaye amefiwa na mwanaye anayempenda? Huwa haamini kama mwanaye kafa. Haamini kabisa kama mwanaye kafa. Wanambembeleza, hataki kuelewa. Yaani hapana, mwanangu anaishi. Mwanangu anaishi. Nini? Upendo haukubali kupoteza. Hapo Tanzania kuna tukio lilitokea. Kuna mtu mmoja alipiga watu marisasi, akapiga watu risasi wakafa.
Alikuwa anaitwa Hamza. Baadaye yule mtu maaskari wakampiga naye wakamshuti naye akafa. Kuna Watanzania wengi nilikutana nao kwa hilo tukio. Wana amani tu, wana maisha safi. Yaani maisha yao ni safi, yani wana hivyo tu. Wanakula vizuri. Lakini mimi ninaamini siku hiyo mama yake na yule kijana, mama yake na Hamza hakula chakula. Alikuwa na uchungu, alikuwa na maumivu. Kwa nini? Kwa sababu upendo haukubali kupoteza. Upendo haukubali kupoteza. Vitu vya thamani vikipotea, ukipoteza hela kwenye gari, hela ni change, silver. Utasema tu ukitafuta mara ya kwanza, mara ya pili utasema hiyo itakuwa ni ya waosha magari. Uangushe 10,000. Utakurunguchua yani masiti yote kwenye dashboard utafunua pote. Nini? Ile 10,000 naipenda. Ile 200 ya kwa asili upendo haukubali kupoteza. Ushaikuona ulikuwa kazini, ulienda na simu kazini, ukawasiliana nayo kazini, ikapotea kazini, lakini cha ajabu ukatafuta kazini ukaikosa. Ukirudi nyumbani tena unatafuta tena kwenye kabati nyumbani. Na kabisa unajua ulienda nayo. Nini? Upendo unakataa kupoteza. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu, kiwango ambacho kikampelekea akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu, hakukubali upotee. Akaingia gharama ulimwengu usipotee. Akaingia gharama wewe usipotee. Akaingia gharama familia yako isipotee. Akaingilia gharama ukoo wako usipotee. Kwa jinsi alivyokupenda, upendo, mahaba aliyokuwa nayo Mungu kwako, akaingia gharama usipotee. Sasa wewe umeshakubali mpoteze amani ya familia, maana yake haukuwa na upendo wa familia. Umeshakubali upoteze imani yako. Umeshakubali upoteze uchumi wako. Umeshakubali upoteze biashara yako. Umeshakubali upoteze ibada. Kuna mlokole yani akiona tu manyunyu ya mvua, kuna mvua analala, hataki kwenda ibada tena. Lakini kazini mvua inanyesha na anaenda. Kanisani manyunyu, mawingu, ngoma inalala. Huyu mtu hana mahaba na Mungu. Kwake yeye kupoteza ibada ni kawaida. Kwake yeye kupoteza fursa ya kumtolea Mungu sadaka ni kawaida. Hana ule upendo kwa Mungu. Upendo kwa Mungu haukubali mtu apoteze biashara yake. Mtu anayempenda Mungu hakubali apoteze ibada, hakubali apoteze fursa. Kuna watu hapa tu mtandao ukisumbua kidogo, wewe unatufuatilia wewe, mtandao tu ukisumbua kidogo haurudi tena, yani ndio umepotea mazima. Shida yako ni moja tu, haumpendi Mungu. Geukia jirani yako mwambie, jirani, ninavyokujua wewe, unavyopotezeaga mambo ya ibada, unampenda Mungu kweli wewe? Unajua wanandoa ambao wameoana, ndugu zetu wana miaka 25 hapa. Kwenye ndoa kuna watu wakioana, mama unamkuta wametofautiana, mama anaamua kubeba mabegi anaenda kwao Kishumundu kule Kilimanjaro. Anakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwaka hajafuata. Yaani huyo alikuwa hapendi. Kwa Kwa sababu gani? Upendo haukubali kupoteza. Yaani upendo ukijifaragua tu ukabeba begi zako unaenda kwenu, kabla hujafika kwenu unamkuta mume wako alishafika kwenu, amekufuata. Kwa sababu upendo ule halisi haukubali kupoteza. Haukubali. Haukubali kabisa. Yaani mtu atafanya kila namna akurejeshe ukae kwake. Yaani baba akizira tu mama, yani atafanya kila namna, yani jameni jameni jameni, atampigia mchungaji, jameni jameni, sasa ataomba msamaha, atapiga magoti nini? Hakubali apoteze. Ni habi wake huyu, ni asari wa nyuki wadogo wake. Sasa kuna ngoma akinuna huyu yenyewe inaongeza mara tatu ya mnuno ule wa. Tumsifu Yesu Kristo. Familia ambao mmepoteza ibada nyumbani kwenu, mnampenda Mungu kweli? Familia ambao mmepoteza ibada za familia, mlikuwa mnasali mnaabudu pamoja, leo hii hakuna hizo ibada, zipo, hamuimbi tena. Upendo wenu kwa Mungu uko wapi? Mmekubali ibada zimekufa kwenye familia. Upendo wenu kwa Mungu uko wapi? Na mnataka mema kwenye familia. Ni ngumu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Wale wanaompenda Mungu, Mungu anawapa mema. Na hao ndio ambao hawakubali mambo ya Mungu yapotee. Kila anayempenda Mungu hakubali ibada ipotee kwenye familia. Hakubali, hakubali. Hakubali. Sasa nyie kisa tu mlikwaruzana kidogo, ukampigia simu ukamuuliza uko wapi? Ofisini. Unafanya nini? Akakwambia naota jua. Ukakasirika. Nyumbani ibada ikapotea. Upendo wenu kwa Mungu uko wapi? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda, aliupenda, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Upendo haupotezi. Kwa nini wewe unapoteza utakatifu wako? Kwa sababu ya chips, mirinda nyeusi. Kwa nini wewe unapoteza? Umepoteza moyo wa ibada kwa sababu ya maneno ya watu. Umepoteza moyo wa ibada kwa sababu wanakusema, wanakusengenya, wanakusema vibaya. Kwanza hivi usisemwe vibaya, wewe ni nani? Kwa mfano yani tunamsema vibaya rais wa Jamhuri ya Muungano, sembuse wewe. Oh mama, nakimbilia kasiti kadirishani. Watu wanamsema rais wa Jamhuri ya Muungano, wewe ni nani? Tunakusema mchana halafu usiku. Kuna wengine ni madaktari. Baba, wengine ni madaktari. Wanakusema mchana na usiku tena wakienda kwenye vituo vya kazi wanaendeleza tena mpaka ukome. Sasa kama utasema vibaya utaacha. Utapoteza kwaya, unapoteza utumishi, unapoteza. Maana shida ni moja tu, humpendi Mungu. Kwa sababu upendo haukubali kupoteza. Ulikuwa unatoa fungu la 10 vizuri, huo moyo umepotea. Kuna mtu hapa baadaye mtandao labda utasumbua, labda atapotea, atapotea tena. Mwalimu Mussa Mussa akiwa yupo Chakula TV, mnapotea. Haya, nimerudi sasa. Hampendi Mungu. Musa ni nani? Apolo ni nani? Paulo ni nani?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Upendo wa Mungu haukubali kupoteza mambo ya Mungu. Wewe umekubali watumishi wa Mungu wana vipawa, wana karama, umekubali wapoteze huduma zao, umeshindwa kuwashika mkono, umeshindwa kuwasupport. Unaona watu wana neema wamekufuata, wamekwambia tuna 1 2 3, tunaomba tusaidie. Umekubali usiwasaidie ili mambo yao yaharibike, ili ibada zao ziharibike, ili huduma zao ziharibike. Umekubali wapoteze. Upendo wa Mungu hauko namna hiyo. Anayempenda Mungu anatunza mambo ya Mungu. Narudia kusema tena, anayempenda Mungu anatunza mambo ya Mungu. Ninakuombea kwa Bwana, mpende Mungu, tunza mambo ya Mungu. Kama unaamini pamoja na mimi ungesema amen. Shetani yeye mambo yake hakubali yapotee, na watu wa shetani hawakubali mambo ya shetani yapotee. Ndio maana Fiesta ina wadhamini kibao, masponsa wa kutosha. Nini? Watu wa upande wa giza hawakubali mambo yao ya giza yapotee. Hata kama Ruge atakufa, ila Fiesta ipo. Yani hivyo yani. Hata kama hivyo yani. Mambo watu wanatoa fedha nyingi kwa mambo hayo. Shaka mtu nasikia mtu anasema ametoa bilioni 20 kwa ajili ya mpira. Anawaza jameni. Jameni, jameni. Kuna mtu akutoa bilioni 20 kwa ajili ya kazi za Mungu? Hamna. Sasa wapenda mpira mnasema huyu jamaa hajaokoka. Sijasema mimi mpira ni dhambi. Nimetoa tu mfano. Tumsifu Yesu Kristo. Mbogo ukaushe, maana utaniangalia vibaya sana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Anayempenda Mungu anatunza mambo ya Mungu. Jambo la nne, pimio cha nne. Jambo la nne. Jambo la nne, andika. Jambo la nne ni uwekezaji. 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 Upendo unamsukuma mtu awekeze. Ukiona baba, mama anamsomesha mwanaye, analipa ada, si kwa sababu ni mwanaye, ni anampenda. Tuna wazazi wengi ambao watoto wao hawasomesha, walipia ada. Kwa hiyo kigezo cha kuwa mtoto sio tiketi ya kusomeshwa na baba. Baba na mama wanafanya hayo yote ni wanakupenda. Kila mtu anayependa jambo fulani huwekeza muda, huwekeza mali, huwekeza vitu, huwekeza nguvu kwa jambo husika. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Tuseme kanisa, mwanaye wa pekee.
Mwanaye wa pekee.
Sauti hazitoshi.
Mwanaye wa pekee.
Tuseme tena kwa sauti kubwa.
Mwanaye wa pekee.
Maana yake mmoja. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Ili kila mtu, maana yake wengi. Kuwekeza maana yake ni kutoa kitu kidogo ulicho nacho kukiweka mahali fulani, ili kupitia kile kidogo upate vitu vingi. Halo? Kuwekeza maana yake ni kuchukua kidogo ulicho nacho kukiweka mahali, ili kupitia kile kidogo upate nini? Vingi. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee mmoja mmoja, ili kila mtu amwaminie, wengi wasipotee. Maana yake upendo aliokuwa nao Mungu ulimsukuma kufanya uwekezaji. Akachukua mwanae mmoja ili kupitia yule mmoja atupate sisi Wengi. Kwa hiyo kila anayependa anawekeza mahali alikopenda. Anayempenda Mungu anawekeza kwa Mungu. Anayempenda mke wake anawekeza kwa mke wake. Anaipenda familia anawekeza kwa familia. Anayempenda mjomba anawekeza kwa mjomba. Anayempenda mtumishi Mwalimu Mussa Mussa anawekeza kwake. Anayempenda Mungu anawekeza kwa Mungu. Okay. Mshawahi kusikia msemo watu wanasema kwamba huyu dada hajipendi? Mshawahi kusikia? No. Mshawahi kusikia au ndio nyewe mnaongeaga? Kama mshawahi kusikia nyosha mkono. Mbona wewe kwenye TV au nyoshi? Mshawahi kusikia mtu anasema huyu dada hajipendi? Unafahamu maana yake? Hajipendi. Unajua maana yake? Yaani huyu dada ana hela, anazo. Ila tu ameshindwa kuchukua ile hela kwenda kununua kalosheni na lipstick na zile skonkonko zile ndefu zile za kutembelea. Hela anayo. Alafu anasema hajipendi. Maana yake ni kwamba ameshindwa kuchukua fedha aliyonayo na kuiwekeza kwa ajili ya mwili wake. Ndio maana watu wanasema hajipendi. Kwa kushindwa kujipenda ni kushindwa kuwekeza. Bwana asifiwe. Mmenielewa hilo? Mmeelewa hapo? Sasa nisikize vizuri. Mungu aliupenda ulimwengu akawekeza kwa ajili ya ulimwengu. Maandiko yanasema jiwekeeni hazina mbinguni, mahali ambapo kutu na nondo hakuna, na wezi hawaibi wala hawavunji. Kwa hiyo mtu anayempenda Mungu anawekeza kwa Mungu. Mtu anayeipenda familia anawekeza kwa familia, kuanzia mali, kuanzia muda na nguvu. Sasa tuna watu ambao anasema anaipenda familia yake, lakini ameshindwa kuipa muda. Anasema anampenda mke wake, ameshindwa kumpa muda. Anasema anampenda mume wake, ameshindwa kumpa muda. Anasema anampenda mwanae, ameshindwa kumpa muda. Alichoweza amempa iPad na akamwekea na magame na movie za midori. Wazazi wa kibongo, Bwana asifiwe. Yaani hicho ndicho ameweza. Hicho ameweza. Hicho ameweza. Mwanae hampi muda. Baba yuko pale ana simu. Mama yuko pale ana simu. Nani yuko pale ana simu. Sisi mwaka jana tuliweka sheria pale nyumbani. Tukishafika tu sebuleni, simu zote zinakusanywa. Simu zote zinakusanywa, zinawekwa pembeni, tukae tuongee kama familia. Mambo tuko familia, mtu yuko TikTok, mwingine yuko si wapi, mwingine si wapi, mwingine si anafanya challenge, si yale ya hivi anatembea hivi, watu wanacheza wanatembea. How is that? Nini hicho? Sasa tukawa tunakusanya simu tunaweka pale, lakini tumeendaenda mwaka huu tena imeshindikana. Lakini lazima familia pia iwekeze muda kwa ajili ya familia. Kwa mama alichoweza ni kumtafutia tu dada wa kazi mwanae akamwachia yeye. Ni sawa, lakini lazima na wewe uwekeze muda kwa yule unayempenda. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo taswira ya upendo ni uwekezaji pia. Kwa kama unampenda mume wako, wekeza kwa ajili yake. Kama unampenda baba, wekeza muda kwa ajili ya baba. Msubiri hata kama atachelewa leo, lazima nimuone baba, lazima nimsalimie baba. Ana kazi ndio, lakini lazima nimsubiri baba. Bwana asifiwe. Jambo la tano. Jambo la tano ni utoaji. Jambo la tano ni utoaji. Jambo la tano ni utoaji. Maandiko yanasema Luka 7:5. Luka 7:5. Luka 7:5. Luka 7:5.
Luka 7:5 maandiko yanasema, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Maana analipenda taifa letu, analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Wapendwa katika Yesu, upendo sio maneno. Na hapa ndipo wadada wamepigwa changa la macho. Unajua, niambie I love you, niambie kama unanipenda. Kumwambia mtu unampenda ni ukiri, haimaanishi ya kwamba unampenda. Lakini acha niwaambie watu wa Mungu, I love you bila kitenge, I love you bila kakitu, haishikiki mkononi. Halo? Upendo bila kutoa haushikiki. Lakini si kila kutoa ni kupenda. Lakini hakuna kupenda bila kutoa. Wakati mwingine kutoa ni mtego. Ni mdada umepewa chipsi mayai na mirinda nyeusi ukafikiri unapendwa, kumbe ni mtego ili unaswe ukamatwe. Kwa hiyo si kila kutoa ni kupendwa, lakini kila kupendwa kuna kutoa. Hawa watu wanamwambia Yesu, huyu jamaa ni Myahudi, ni Mrumi, lakini analipenda taifa letu kivipi? Alitujengea sinagogi. Alitoa muda wake, akatoa mali zake, akatoa vitu vyake, akatujengea sinagogi. Kwa yule anayempenda Mungu sana, anajitoa kwa Mungu sana. Yule anaipenda familia yake, anajitoa sana kwa familia yake. Yule anayempenda mke wake, anajitoa sana kwa mke wake, kwa mume wake. Muda, nguvu, mali. Sasa kuna watu wanapendana lakini ni kwa maneno, ila kwa kweli hawapendani. Ukiangalia jinsi wanavyojitoa, hakuna. Ni baba kapigiwa simu na mke wake, sasa nimepata shida hapa mahani, gari yangu haiwaki. Sasa hebu tafuta mafundi. Angalia walinzi hapo. Ni saa 3 usiku. Lakini baba ambaye anampenda mke wake, haya baby nakuja chapu. Atafuta boda boda duki ana. Halo watu wa Mungu. Geukia jirani yako mwambie, jirani unapendwa au unajipendekeza? Mwenzio akisema ase, unajua nilikuwa na njaa. Wasiopendwa anaulizwa, ulifunga eti? Lakini anayependwa sasa anaulizwa, ungependa ule nini leo? Alafu baada ya hapo unaona imethibitishwa. That is love. That is love. Ukipigiwa simu unaulizwa, mbona leo ni twenzetu kwa Yesu na wewe haujaenda? Sijawa vizuri. Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 6. Hata hivyo muda umeenda sana, kwa hiyo subiri mwakani. Sasa mchana tamasha inaisha saa 10 na tunakupigia simu, nasikia leo Ashilei ana ibada. Mtumishi, ile ibada inaitwaje ile? Nguvu ya ibada, ana nguvu ya ibada iko pale Kimara. Mbona hujaenda wewe? Nilikosa nauli. Sasa saa ngapi? Saa 9. Ibada inaanza saa 8. Umeshachelewa. Upendwi. Anayependwa, itisha Uber. Uber haipo, imeshafungiwa. Mpigie simu taxi. Wapigie simu taxi, watu wa taxi waje kuchukue. That is love. Mtu ambaye anapenda ana commitment, anajitoa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata Ule upendo ulimsukuma Mungu, ukampelekesha Mungu, ukamsukuma Mungu hata mpaka akamtoa mwanaye wa pekee. Maandiko yanasema naye Yakobo akampenda Yusufu kuliko ndugu zake wote, akamshonea kanzu ndefu yenye maraka maraka. Wengine walishonewa kanzu fupi fupi na hazina rangi, hazina maua maua, hazina marakaraka. Lakini yule aliyependwa akashonewa kanzu ndefu, alafu ina marakaraka. Zamani nguo za zamani zilikuwa hazina rangi, yani nguo ni plain, yani plain. Kwa hiyo ukipiga nguo ina rangi rangi, wewe ni hatari. Unanipenda, nishonee kanzu ndefu yenye marakaraka. Unanipenda, nijenge sinagogi. Naye Yonathani akampenda Daudi, akampenda Daudi kama roho yake mwenyewe. Alafu ona maandiko anasema akachukua mshipi wake na kanzu yake na upinde wake akampa. Hii ni baada ya kuwa amempenda. Kwa hiyo anayependa anatoa. Na mama uliyeko hapo, acha tu nikupe pole. Kwa kweli ni mwaka wa tatu. Baba James hajawahi kuja na kitenge, hajawahi kuja na Java Teresa wala waksi, wala hajawahi kuletewa wala rasta za King Afro wala Sasha. Nikupe tu pole, upendo. Kwa hiyo yule anayempenda Mungu anajitoa kwa ajili ya Mungu. Mama, sisi tunampenda Mungu, ndio maana tuko hapa, tunajitoa kwa ajili ya Bwana. Ni upendo wa Mungu, ni upendo wa Mungu. Kila anayempenda Mungu anajitoa. Sasa familia ambayo inampenda Mungu wanajitoa kwa ajili ya Mungu, wanatoa muda, mali, wanatoa nyumba yao hii kwa ajili ya Mungu. Mungu afanywe ibada hapa, wanampenda Mungu. Wanatoa nguvu zao, wanabeba maspika, wanabeba ni nguvu zao, wanampenda Mungu. Alafu sikia maandiko anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Mungu akishajua kuwa unampenda, atakupa mema. Na mimi ninaamini ya kwamba familia hii mnampenda Bwana na Mungu atawapa mema katika jina la Yesu. Kantaradositiko. Tunataka tuombe hapa upendo wa Mungu ndani yako uzaliwe, ndani ya wanafamilia, ndani ya mme wako, ndani ya mwanao, upendo wa Mungu uzaliwe ndani yake. Na mtumishi wa Mungu Ashley atatuongoza kwenye kuabudu na kwenye maombi, ili watu ndani yao wapate pendo la Mungu ndani yao. Kile kitabu cha Warumi sura, nafikiri ni ngoja niangalie. Warumi sura ya 5 nadhani. Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Kitabu cha Warumi sura ile ya 5. Sura ya 5 nadhani. Warumi sura mstari wa 5. Warumi sura ile ya 5 mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi, Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Maandiko yanasema kwa maana mstari wa 5, Warumi 5:5. Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Maandiko yanasema natumaini halitayarishi kwamba, natumaini halitayarishi kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa maana pendo la Mungu, pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Ni kazi ya Roho wa Mungu kumimina pendo la Bwana. Ni kazi ya Roho wa Mungu kumimina pendo la Bwana. Tutamuomba hapa Roho wa Mungu achilie upendo kwa mme wako, ampende Mungu. Achilie upendo kwenye familia, wampende Mungu. Achilie moyo wa upendo, mpende Mungu, mpende ibada, upende kumwabudu Mungu, upende kusoma neno. Achilie pendo ndani yako, upende kusifu, upende kuabudu, upende ibada, upende kutoa sadaka, upende kusoma neno. Maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu. Niwaombe watu wa Mungu tusimame sasa tunapojiandaa kumwabudu Mungu, na mtumishi wa Mungu Ashira atatuongoza katika kuabudu na kwenye haya maombi ambayo pendo la Bwana litakaa ndani ya mioyo yetu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Nami niongezee tu ya kwamba popote pale upendo unapokosekana, mauti huwa inatawala. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwenye ndoa, upendo unapokosekana, basi hiyo ndoa haiwezi kudumu, manake ni mauti inatawala. Bwana asifiwe. Hata wakati niko hapa, kuna mtu mmoja amenitumia message anasema, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, najisikia kukata tamaa, natamani hata kujiua kabisa. Yaani hajipendi yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini kama unampenda Mungu, manake utamwamini Mungu na utauona mkono wa Mungu. Haleluya. So tunapoenda kuomba usiku wa leo, ni maombi yangu ya kwamba Mungu akupe neema ya kumpenda Mungu, ya kumjua zaidi. Maana kumjua Mungu ndio kunakupa kumpenda zaidi na kuona yale mema ambayo Mungu amekuandalia. Bwana asifiwe sana. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia, ndipo hayo mema yatakapo nijia. Inua sauti yako mwambie Bwana, nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia. Inua sauti yako tena, nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia, oh, ndipo hayo mema yatakapo nijia. Imba tena, nataka nikujue ili niwe nayo ndipo Sauti yako kwa imani, mwambie Bwana, nataka nikujue. Inua sauti kwa imani, ili niwe nayo, ndipo hayo mema oh yatakapo rikapasakata. Inua sauti yako, ndipo hayo mema yatakapo ni njia ona kipenda, ona kipenda mnyunyizi wangu, ona kupenda. Mwambie Bwana nakupenda, kupenda, nakupenda. Mwambie Yesu, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu,